Jeff leo amemchagua Red Arrows, inaenda kuwa ni kipimo sahihi kwa klabu ya Yanga katika kuelekea msimu mpya.
No, si issue sio kipimo, issue sio kwamba Red Arrows ni kipimo sahihi au sio kipimo sahihi, kwa sababu mashindano yatakapoanza utakutana na timu za aina yote. Sawa, kuna mashindano kwa mfano kombe la FA, utakutana huko na timu za First Division, utakutana na timu ambazo zina battle kupambana wasipate relegation. Utaenda kwa mfano kwenye mashindano ya Afrika unakutana kama hivyo na Vitalo. Kwa sababu Vitalo haina tofauti na hiyo timu kutoka Zambia, tofauti yao ni ndogo and maybe labda timu hiyo ya Zambia ni bora. Kwa hiyo haijalishi mtu ambaye unakutana naye kwenye pre-season. Cha msingi ni kwamba Yanga wana timu nzuri, wanatimiza malengo yao na whether watacheza na Red Arrows, whether watacheza na Zamalek, whether watacheza na Barcelona, whether watacheza na Bondeni Fresh ya Msasani, it doesn't really matter. Cha msingi ni kwamba kocha atatimiza tu yale ambayo anataka kuyatimiza, na at the end of the day tutawajaji Yanga kwenye mechi za mashindano. Mimi pre-season ambayo unacheza naye huwa sitazami sana kwamba klasi yake ama daraja lake ni lipi. At the end of the day kocha anajaribu kujenga chemistry ya kuwa integrate wachezaji wake wapya na naliona hilo linakwenda kutimia whether wanacheza na timu kubwa au ndogo.
Nacho
Okay.
hata wiki ya mwananchi Yanga wangecheza na Mbuni FC. I think Yanga wako tayari kwa ajili ya msimu ujao. Yaani nikitazama kile ambacho wamekifanya jana kwenye fezi zote tano, nikitazama kwenye transition, nikitazama wakiwa na mpira, nikitazama tayari mwalimu ana first 11 yake, nikitazama jinsi ambavyo wanafanya pressing, naona kabisa wako tayari kwa ajili ya msimu ujao. So kumleta Red Arrows ni kinogesho tu kwa wiki ya wananchi, lakini kusema ishu za msimu mpya, tayari Yanga wako tayari kuingia uwanjani na kucompete.
Hapo kwenye kinogesho unahitaji mashabiki, lazima na timu ambayo inakuja pia iwe ina mvuto. Mambo yasiwe mengi sana katika eneo hilo. Tutarejea hapa muda si mrefu sana, lakini wacha nikukumbushe jambo hili, na tukirejea nitakupeleka moja kwa moja kwenye jambo ambalo nilikwambia tutakuwepo hapa na Pamba Jiji ambao wana mengi ya kuzungumza na sisi.
Wana Simba,
Ni jambo letu, ni siku yetu. Hii ni zaidi ya sikukuu, ni siku ya kitaifa ya wanasimba pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Mungu nisaidie niione Simba Day.
Njoo ukione kikosi chako bora, kikosi cha kibabe. Njoo uone Pila Draft, Pira Biriani. Ni Jumamosi hii tarehe 3 ya mwezi wa 8 2024, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa viingilio 5,000 mzunguko, 10,000 machungwa, 20,000 kwa VIPC, 30,000 kwa VIPB na 40,000 kwa VIPA. Wahi tiketi yako mapema uje ushuhudie kandanda pira biriani iliyochambulika kama mchele wa basmati.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Haruki. Yaani ikipigwa wa goli.
Huku burudani safi kutoka kwa wasanii Chino Wanaman, Baba wa Kaskazini, Joh Makini na mfalme wa Bongo Flava Alikiba. Kwenye 1 na 2 ni Crown DJs, huku matukio ya kila aina ya kimichezo yakiendelea. Ni siku ya wanasimba, siku ya mnyama, wanasimba ubaya ubwela.
Tumerejea tena, karibu kwa wewe ambaye unaungana na sisi hivi sasa, ikiwa ni saa 3 na dakika 31 kwa saa za Afrika Mashariki. Joga Bonito ambayo iko hewani kwa hivi sasa, na tukiwa tumezungumza mambo mawili matatu ambayo yenye ujazo wa hali ya juu kupitia 92.1 Crown FM. Mama yenu mdogo Jessica Mwagama, Hans Raphael pamoja na Jeff Lea. Kwanza huko YouTube maoni ni mengi kweli kweli. Mohamed Hassan anasema, Jessica, naomba tusaidie tujue Hans Raphael ni Simba au Yanga. Zabina Saidi anasema leo naona wadada tuko wa kutosha kabisa hapa, maana nakuaga peke yangu. Okay, Bakita Simfukwe kutoka Zanzibar kwa mpigo zaidi yuko pamoja na sisi. Okay, Twaha Ali Mtumbi Anasema udugu mala Joram Simba ubaya ubwela, ndivyo ambavyo ameandika. Mwinjilisti Elibariki Marari anasema Hans Raphael, tunaomba utujulishe swala la elimu Mpanzu limefika wapi na Simba kama amefanikiwa kwenye chimbo. Hii habari ishaisha ndugu yangu, mahi wangu, habari imeshaisha hii, Mpanzu dili limeshakufa. Joseph Nashanda anasema yeye yupo Arusha anatupata, asante. Joram Simba pia asante. Na Perfect JBO anasema Jeff na Mamdogo, mnajua Simba ni kubwa kiasi gani? Kiukweli huu ni ubaya ubwela, na kwa msimu ujao tunajua nini tunakifanya. This is Simba. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza kwa kuandika. Aha, sawa bwana. Watu bwana. Watu bwana. Haya, tunashukuru sana kwa jumbe ambazo umeendelea kutuandikia hapo.
Mimi ni watoe wasiwasi. Mimi ni shabiki lialia wa Kagera Sugar. Yaani Nkuru kumbi, yani uniambii chochote yani. Kwa hata msijiumize kichwa. Mi Kagera Sugar tu.
Kamaliza, sio Simba wala sio Yanga kama ambavyo watu mnaendelea. Unajua ile swali ni kila siku.
Wanauliza
Kila siku. Sema leo ikabidi tu niende nalo, lakini ni kila siku. Mambo yasiwe mengi, muda wetu bado unaturuhusu kuendelea kuzungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, endelee na maswali hapa. Tuko na msemaji wa Pamba Jiji, afisa habari wa Pamba Jiji ambaye amefika hapa, Moses Williams, na tutazungumza naye mambo tofauti tofauti ambayo amekuja nayo hapa. Karibu sana kwenye studio zetu maridadi kabisa za Crown Media.
Nimekaribia. Nimekaribia.
Za miaka mingi.
Mungu ni mwema.
Na mimi naona.
Mungu ni mwema. Kuna watu hapa sijaonao miaka miwili. Mwanangu Jeff muda kidogo leo nimemuona.
Okay, mambo ni mengi, lakini kwanza hongereni.
Asante sana.
Najua sasa hivi mnaenda kuwa na changamoto nyingine mpya. Mmeshazoea maisha ya huku championship, lakini sasa hivi mambo yamekuwa rafiki. Imekuwa ni miaka 23 ya kutokuwepo kwenye ligi kuu. Sasa hivi mmeshafika sasa kwenye level za ligi kuu kwa mara nyingine. Mabadiliko ni mengi, ni makubwa, ushindani umeongezeka. Kama Pamba mmejipanga vipi?
Kuna kujipanga kwa maneno na kuna kujipanga kwa vitendo. Kwa hiyo ya umetoka kuzungumza huu ugeni kwa maana ya kutokuwepo kwa muda mrefu, kuna somo ambalo tukawa tunalichukua ili kama tukija basi kweli wanakuwa watu wamejua kwamba tumekuja na tunamaanisha kile ambacho tunakisema. Kwa hiyo ni ukweli ligi tumekuwa tukiiona kabla hatujafika. I mean ushindani tunaona ni mkubwa, lakini haituzuii sisi kusema ama kile ambacho tunakifikia tunaweza tukakifanya kwenye ligi tu, naamini tutakifanya. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kigumu kinadharia kama mmejipanga vizuri. Kwa hiyo mimi naamini hao ambao tumewakuta kuna muda tutaanza kuruka nao, maisha yataendelea.
Wewe yanaanzia mambo kwenye swala zima la aina ya wachezaji ambao mko nao. Kama Pamba mmetoka championship mmepanda kwenye ligi kuu, aina ya wachezaji ambao mmewasajili. Kwanza tuambie taarifa za usajili mpaka hivi sasa.
So far tumesajili wachezaji wazawa almost 20.
20
20, ehe.
Alafu tunao wachezaji wa kigeni.
Hebu ngoja kwanza. Hapo mmesajili au mmeongezea na mkataba wale waliokuwepo?
No. Si hapa tunazungumzia habari za ligi kuu ansi.
wapya.
Kwa wachezaji ambao kwamba watatumika kunako ligi kuu 20.
Ah, okay.
Aha, hapo sawa. Sasa hapo umeweka sawa.
Wachezaji, twende taratibu.
Ehe.
Wachezaji waliokuwepo basi wale ni almost 7 waliokuwepo.
Ehe. Aha, okay.
Alafu kuna wale wachezaji 6 international players au 6. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa hiyo dirisha halijafungwa. Tuna mwalimu na sio kila mwalimu mzungu basi ni mwalimu mzuri. Sisi tuna mwalimu mzungu na mzuri, Goran Kopunovic. Kwa ambao wanafahamu profile yao na uwezo wake wanaweza wakasema. Kwa hiyo tunaamini baada ya kuwa na wachezaji tutakuwa tuna timu nzuri. Unaweza kuwa na wachezaji wazuri na usiwe na timu nzuri. Kwa hiyo swala la kutoka kuwa mchezaji mzuri akamfanya kwenye timu yetu akatokea kitu kizuri ni kazi ya mwalimu Goran Kopunovic
Okay, kwa maana hiyo mpaka sasa hivi mna jumla ya wachezaji 26.
ambao wameingia kwenye makaratasi. Alafu wengine pia surprise tarehe 10 mwezi wa 8.
Tarehe 10 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Tarehe 10 mwezi wa 8 kuna nini?
Tarehe 10 mwezi wa 8 mbele mbele yao.
Mbele mbele yao ni nini? Mbele mbele yao ni nini?
Mbele mbele yao. Ni kauli mbiu ya Pamba Day.
Ya nini? Aha, kuna Pamba Day.
Tarehe 10 mwezi wa 8.
Sasa hapo ndo utuambie sasa.
Tunaziacha zipite pite hizi afu tarehe 10 mwezi wa 8 sasa tunaenda kuonesha utofauti wa kwamba kwa nini hatukuwepo muda mrefu na nini mlikimisi tarehe 10 mwezi wa 8. Sasa unagunaje?
Mbele mbele yao.
Mbele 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 yao.
Yaani kwa nini mbele mbele yao?
Mbele mbele yao. Kwa nini ukitaka kufanya jambo unataka uwe wapi?
Mbele.
Uwe mbele. Sasa sisi tunakuwa mbele yako. Kwa mbele mbele yao.
Hansi umeelewa?
Nimeelewa.
Au Jeff wewe imekukaa?
Ndio maswali ambayo tunajiuliza hapa kwamba mbele mbele yao kwanza, au mbele yao ni kina nani?
Ni kina nani? Kina nani?
Yeyote ambaye atataka kukaa mbele yetu sisi tutakuwa mbele yake.
Okay.
Kwa ndo maana ya mbele mbele yao.
Sasa nini kina wafanya mnaji namna hiyo kwamba mbele mbele yao wakati kuna wengine tayari wakongwe, miamba kabisa walishakuwepo na wameweka mizizi?
Yaani wakiweka mizizi ndo watu wengine hawaruhusiwi kufanya kitu kingine.
Ndio nataka kujua ni nini ambacho wenyewe mnajiamini nacho.
Come on. Tuna technical staff bora, tuna wachezaji wazuri ambao tumesajili, tuna jeuri ya mashabiki wengi halisia. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kuongea kinyonge tunapoizungumzia timu yetu. Kwa ndo maana nasema mbele mbele yao. Na ikifika tarehe 10 mwezi wa 8, hiki ambacho nakisema kwa wale ambao watabahatika kufika jijini Mwanza wataelewa kila ambacho nakizungumza.
Nimeona ametambulisha meneja mpya, kuna maboresho ambayo bado yanaendelea kwenye benchi.
Maboresho hapana, tumemaliza.
Kwa hiyo ya leo ilikuwa ndo ya mwisho.
Kocha mkuu Goran Kopunovic, kocha msaidizi Salvatore Edward, sio? Kwa hiyo kwenye eneo hilo sasa hivi aligusu kocha wa magolikipa Razak Siwa. Kwa hiyo hilo eneo limekamilika. Hatuwezi kuligusa tena kwa saizi unless paka management kama watatoa mwongozo mwingine kulingana na kama kuna mtu ataleta kitu kingine sawa, ila kwa sasa hivi tumelifunga swala hilo.
Okay, sawa. Sasa hivi melifunga swala hilo. Pengine kuna jambo lolote ambalo ungependa sasa mashabiki wa Pamba Jiji waweze kulifahamu?
Ya, kikubwa ni kuelekea kwenye tukio letu la kihistoria. Ukweli ulio wazi ni kwamba tunaheshimu vilabu ambavyo vimetangulia, hasa ambavyo vimekuwa vikifanya matamasha ya kutengeneza timu zao, kutambulisha na vitu vingine kama hivyo. Lakini klabu ya Pamba Jiji mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 pale CCM Kirumba tutatengeneza historia nyingine. Tunaenda kutengenezwa tamasha kubwa, wasanii A-list watakuwepo, wasanii wa vichekesho na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunataka tuoneshe kwa nini tunasema mbele mbele yao, kwa nini tunahisi pia na sisi ni wakubwa na tunaweza tukashindana na hawa ambao wametoka kuwazungumzia. Kwa baada ya hapo sasa tuna uhakika wakati kina Jeff wanakuja kufanya analysis hapa baada ya kuiona timu sasa.
Okay.
Kwa hiyo miongoni mwa hivyo vitu watazungumzia namna ambavyo mpango kazi ulikuwa, namna ambavyo tamasha lilienda, kila kitu watakuja kukizungumzia hapa kwa mapana yake na marefu. So tumejipanga vizuri na tunaamini kwa watu ambao watafika CCM Kirumba hatutowa disappoint hiyo tarehe 10 mwezi wa 8.
Wakazi wa Mwanza, mpaka hivi sasa kuna burudani yoyote ambayo wanaendelea kuipata kutoka kwa Pamba?
Yaani kuwepo tu ligi kuu tayari ni burudani ambao wanaimba nayo. Wanaimba nayo mpaka saizi.
Okay, sawa. Na vipi maandalizi sasa, kuna mechi zozote za kirafiki ambazo zinaendelea pengine au bado ndo mnaendelea kujiweka fiti?
Ziko mechi za ndani ambazo so far tumecheza mechi mbili za ndani. Yeah, kwa hizo mechi mbili za ndani tumeshinda, lakini matokeo hayakuja huku public kwa sababu za kiufundi. Lakini nje na hapo kuelekea kwenye hiyo Pamba Day mnamo tarehe 10 mwezi wa 8, Vitalo ya Burundi, hii ni timu ambayo tumeialika, kwa hiyo itakuwepo kwenye hiyo mechi ya tarehe 10 mwezi wa 8. Wakati tunatambulisha wachezaji wetu, basi tutapashapasha misuli na ndugu zetu wa Vitalo kutokea pale nchini Burundi.
Hans, una lolote?
Yes, mimi nataka kujua malengo yenu ya msimu ujao. Yaani Pamba mna dream kufanya nini? Mnataka ubingwa, mnataka kumaliza nafasi ya kati au mnataka kupambania nafasi za kutoshuka daraja? Malengo yenu ni yapi ya msimu ujao?
Malengo yetu ni rahisi mno Bwana Hans, rahisi mno kuliko hata urais wenyewe. Tunataka ukiwa unafanya analysis hapa Hans, unasema ile ni timu ya mpira ile. Yaani hiyo ndio malengo yetu. Maana yake tumekuja kushindana, sio
Okay.
Okay.
kushiriki. That's all. Sasa tutakuwa wapi? Of course yao yanakuwa ni malengo ya ndani zaidi. Unaweza ukaanza kusema hapa watu wakasema ngoja tuone na nini, lakini kimsingi tunataka kuwa ni miongoni mwa timu ambayo ni shindani kweli kweli. Yaani sio tu kushiriki kwamba ukisikia timu fulani inacheza na Pamba Jiji unasema hapa leo kwani wamekula ngapi? So hilo swala hatuko tayari, tunataka tutengeneze timu ya ushindani.
Wakati Lipuli wanapanda walisema wana malengo ya kumaliza ndani ya top 4, lakini Singida United ya kipindi kile nao walisema hivyo. Nakumbuka hata Namungo nao walikuwa na malengo ya kutoa ubingwa. Tofauti ya Pamba na hao waliozungumza ni ipi?
Si hatujasema hicho ambacho amekisema Hansi cha kwamba sisi tunataka tuwe mabingwa au tu hizo, si hatujakisema. Nimekwambia timu yetu sisi imeandaliwa ije kuleta ushindani na sio kushiriki. Kwa hiyo ndio maana nikasema kumaliza nafasi ya ngapi, of course yao anakuwa ni mipango ambayo ni yabakia kuwa ya ndani.
Mimi kwanza niwape sifa yenu. Mimi unajua huwa napenda sana kuona timu zinazokuwa zinapanda daraja zinaishi kwa means zao wenyewe. Tunaona kwa mfano kama Tabora, sidhani kama it's realistic kusajili wachezaji wa nje kwa kiasi kile, na wewe ni timu ambayo imepanda daraja. Kwa hiyo cha kwanza ambacho ningependa mimi kuwasifia ni hicho kwamba mmemwamini kocha mzawa, we need that kwa sababu tunahitaji pia kuwa empower makocha wetu. Lakini pia ambacho mimi ningependa kukiona Pamba inafanya. Unajua Pamba ina legacy yake ambayo labda nyinyi vijana ambao sisi watu tunaokaribia kuzeeka tumewahi kuona Pamba ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza kwa kutoa vipaji vya vijana wadogo Mwanza.
Yeah, sure.
Unapozungumzia wachezaji kwa mfano wa legendary side ya Simba ile ambayo ilifika finali ya mwaka 93, wachezaji ambao waliwakilisha timu ya taifa katika era ya kuanzia mwaka 90, 92, late 80s huku all the way mpaka unakuja unaikuta karne mpya ambayo ilikuwa inaanza.
90.
Wengi walikuwa wameanzia maisha yao ya soka Pamba. Kuna malengo yoyote ya kurudi kwenye hizo zama realistically, ama itakuwa ni ile wazungu kuna neno wanasema wanakuambia paying lip service.
Yeah, no, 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 no.
Paying lip service kwamba mtu anazungumza hivi afu anafanya vile.
Anafanya vingine.
Yeah, of course. Yani hatuwezi kusema tutakuwa tumebase kwa kusema tunachukua wachezaji wa Mwanza kwa sababu hii tayari ni timu ya mpira na football saizi ni biashara, Jeff, sio? Kwa hiyo upo mpango ambao unaweza ukawa ni mpango mzuri na endelevu wa kusaidia au wa kuwafanya wachezaji ambao wanatoka mazingira ama maeneo ambao sisi tunatokea wawe proud na timu yao. Ndio maana wako wachezaji zaidi ya 6 mpaka 7 na kuendelea, yani wanatoka maeneo hayo hayo ambako yani wakitoka mtaani hawa hapa hawa hapa. So kuna ladha fulani inaongezeka, na kabla kutoka kuzungumza Jeff, kina Stick na Fumo Felicia yani huko nyuma na wengine wengi wanatengenezwa tena ili kesho na kesho kutwa wajaseme miongoni mwa timu ambayo pia inatengeneza wachezaji wazuri ni klabu ya Pamba. Tunao watoto wadogo kabisa miaka 17 wapo kwenye timu yetu.
Okay.
So mimi naamini mambo mazuri yatafika, muda ukifika tukianza kucheza watu wataona kwamba kweli hii timu ilikuwepo na imejipanga vizuri.
Bwana Moses, sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano na haya ambayo umeyazungumza.
Hatuwezi kumaliza kabla hujasema mbele mbele yao.
Mbele mbele yao.
Mbele mbele yao.
Hansi amesema vizuri.
Sawa.
Nataka nimsikie Jeff.
Mbele mbele yao.
Oh.
Haya, mbele mbele yao.
Kauli mbiu hiyo.
Mbele mbele yao.
Kesho msimu ujao mkinishawishi na washabikia nyie. Na hama kwa muda Kagera Sugar.
Msimu ujao.
Mimi hamna haja ya kunishawishi.
Tunajua wewe tunajua Jeff.
Tayari.
Pamba timu yangu.
Tunataka jezi pia. Tunataka jezi.
Vipo vitu vigumu vya
Umeamua uombe live?
Unajua Bwana Hansi,
kunishinda na vya kunisumbua.
Ndio, nataka jezi.
nikupe story moja.
Tuisupport team.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.